Okay, kuna muda sasa tunapumzika kidogo kuhusiana na tangawizi. Tunazungumzia tu vitu vya msingi, vitu vya kawaida kwenye maisha yetu. Nadhani bila shaka ushaona miradi mbalimbali kwenye eneo lako, ulishaona project mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye eneo lako na miradi ambayo inasapoti vijana. Ehe, hapa leo nataka tuangalie kwa nini miradi mingi inayosapoti vijana baada ya miradi kuisha, wale vijana wanakuwa tena hawapo, hawafanyi kile ambacho walikuwa wanakifanya kipindi cha mradi. Kwa nini majority of them wanapotea? Yaani kama mtu alikuwa anafanya production labda ya labda wine, tangawizi na nini chochote, anatolea kama mfano, lakini baada ya mradi hawa vijana kwa nini wanapotea? Leo mimi naona kuna vitu kadhaa ambavyo vinasababisha. Kitu cha kwanza, hawa vijana hatuanzi kwa kuwakomboa mindset yao. Unajua kumchange mtu mindset aweze kuamini kuanzisha kitu fulani ni jambo la msingi sana, kwa sababu huyu mtu akishakuwa na amebadilisha mindset yake, huyu mtu ataweka dira, huyu mtu atakuwa mzalendo kwa kila kitu ambacho anakianzisha. Otherwise huyu mtu ukija tu kusema wanahitajika vijana wanaofanya kitu fulani, tuwasupport kitu fulani, mwisho wa siku huyu mtu ataenda kwa sababu labda kuna support, lakini hataenda kwa sababu ana uzalendo na anapenda kile kitu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ushirikiano kwenye kufanya selection ya vijana. Unajua ni bora sana kumkuta kijana yupo kazini, ameshaanzisha kitu, anapambana, anashindwa tu vitu vichache, lakini anahitaji support. Hii inatofautiana na yule kijana ambaye baada ya kusikia kuna mradi, baada ya kusikia kwamba kuna support, akatengeneza mazingira haraka ili aweze kupata support, I mean, ili aweze kukidhi vigezo. Huyu mtu hatafika popote, hata mradi ukishaisha na yeye ameshaisha, ameshazima kama mshumaa, hawezi kuendelea tena na project yote. Lakini kitu kingine, kutokuwa na nidhamu ya fedha, I mean kutokuwa na elimu kwenye upande wa fedha, financial management. Huyo mtu ndiyo amesapotiwa milioni 10, lakini je, huyu mtu anaelewa kwamba hela ya biashara ni hela ya biashara tu? Hela ya biashara sio hela ya kodi. Hela ya biashara sio hela ya kutatulia matatizo binafsi. Huyu mtu umemfundisha namna ya kutenganisha matatizo yake binafsi ya kijamii na matatizo ya kibiashara. Kwa hiyo huyu mtu kama hatabadilika kupitia elimu, kama hatutawekeza nguvu kubwa sana kuwekeza kwenye upande wa elimu, tutakuwa na vijana 200 kwenye mradi fulani, lakini baada ya mwaka mmoja au miaka 2 tukirudi wale vijana 200 utakwenda kuta kuna vijana 50 tu, majority of them wameshapotea, hawapo tena. Kwa hiyo uhalisia, achievements inakuwa ni ndogo. Hivyo ni vitu vichache ambavyo nimependa tushare na ninyi muone jinsi ambavyo mambo yanaenda, kwa sababu mimi nakaa na hawa watu, mimi naishi na hawa watu, na mimi nilikuwa kama hao, naelewa kwa nini majority of them hawapo, wabaki wachache.